Nakwambianga hii area napenda hii area sana.
Aki ni eh.
For once, for one ni shade zinakaa fiti,
Alafu tena mpaka scenery yenyewe ni supu.
ni kukam.
Eh.
Yeah. Lakini sasa anytime tunaweza kuja by the way hadi tunaweza kutengeneza ka
Mm. Ka picnic. Mm.
ama hadi tu viti tunakuja baada ya kusimamanga hapa ama kuja kulala huku, tunakuja tunakaa chini, si ndio?
Eh. Mm.
Sasa si unajua anything for you.
Anything for me.
Na ukiniona unaona pesa.
Ah.
Mimi sikupeangi.
Ah, wewe unajua wewe huwa hauni disappoint financially.
Alafu sasa. So, anyway,
Mm. Mm. Mm.
tukitoka hapa nataka tuende tukakule lunch.
Mm.
Nataka tuende tukakule lunch.
Wait. Ah,
Heavy lunch.
I can't wait.
Heavy,
Naona simu yako inaitana.
heavy lunch.
Mm.
Tuende kwa ile hoteli yenye tumezoea kuenda.
Ah.
Received a reverse call request.
Ah.
If you accept it.
Hai, ni kiex kyangu hapa.
Yaani anakupigia simu na reverse call.
Ah, ni reverse. Anatusumbua wakati wetu.
Mm.
Eh,
Hello babe.
Ah, aki sina.
lo, nini mbaya na wewe? Si nilikwambia masaa ya kupiga ni gani? Eh?
Si unitumie hadi pesa babe, unajua sina hadi food ya lunch.
Sasa nilikwambia hakuna pesa. Mi niko job. Sawa? Nilikwambia aje kwani usikiangi eh? Nilikwambia niko job, natafuta pesa na wewe uko hapo unanisumbua tu nikiwa job hata.
Sasa nitakula nini?
Eh? Sasa siwezi work, nitafute pesa na nilikwambia sina pesa saa hizi. Hmm? Wewe jua vile utafanya utafute na huko.
Guy, sasa nitafanya.
Jua vile utafanya utafute na huko.
Guy.
Anasumbua moments zetu hapa.
Aki anashinda tu hapo ati akiitisha pesa.
Eh? Yaani hatuwezi ishi vizuri sasa.
Hmm?
Hatuwezi kaa kwa hii area yetu tamu sana hapa.
Hmm?
Eh?
Yaani watu venye zinaanguka.
Ona flowers vile zinaanguka huku. Ona. Sasa hivi tulikuwa tunaongea tu hapa saa hii tukiwa tukitengeneza.
Kwanza zile maua ni supuu. Hey, wow.
Tukitengeneza kakiti hapa tunatulia hapa.
Mm.
Hakuna mtu anajua hii area by the way, si unaona?
Alafu tena mpaka air yenyewe ni fresh. Hata hakuna kelele za nini.
Fresh, si ndio? Hakuna alafu
Ah, yaani place tu.
sasa karibu. Lakini anyway, bado plans zetu zinaenda hivyo, si ndio?
Mm.
Our plans bado zitaenda tu vile zinafaa.
Eh. Mm.
Tukitoka hapa kubreeze, unataka kula nini?
Leo lunch una buy nini? Si unajua mimi napenda chicken. So nataka chicken na wine.
Chicken ulikula jana, ukakula. Kwani unapenda chicken?
Guys, si mimi napenda chicken. Mm?
Okay, ni sawa. Leo unaweza kula
Mm.
turkey.
Turkey. Although sijawahi onja nini turkey.
Unajua hujawahi kula turkey. Hujawahi kula turkey. Unajua tunataka tukule hiyo. Enjoy.
Talk of the devil. Ndio huyu ex wako. Hiki kinasumbuanga. Hebu nichukue nisikie kinasema aje. Hmm? Yaani mpaka mimi anani reverse.
Ah, ni reverse.
Kai, kwani kimesota aje? Hmm? Yaani hakiwezi tafuta pesa.
Eh, sasa anasumbua kila mtu.
Huwa kina ebu nimpigie.
Wait, mpigie tusikie. Mpigie tusikie atasema nini.
Kai, haki kinaombanga pesa.
Hatuwezi have moment zetu. Ah, msumbufu.
Kinaombanga pesa kaa kitu ingine. Kai, hebu nikipigie simu nisikie. Hmm? Hiki nacho ni kama ni pesa kiliona kwako. Kata.
Pigie tusikie.
Hello, Wendy.
Hello, Mary, mambo,
Yes. Poa sana.
uko?
Niko tu within.
Okay, mi niko na stress. Okay, tukuje tuongee kidogo.
Ai, uko na stress za nini?
Nitakwambia mi ni story na Kevo. Aki, kuja tu nitakwambia mi niko na stress.
Okay, si nikupata wapi?
Hapa hivi chini kwa karibu na ile nyumba ya mzungu.
Oh, ni sawa, ni sawa. Wacha tutapatana hapo.
Yeah.
Eh.
Sasa ona, kama
Yeah. Hmm? Yaani tu hata hakiwezi ruhusu mtu akuwe na time. Hmm? Wakati tu niende lunch alafu tena kinanipigia simu.
sasa amekwambia sasa uende.
Ah, mi kinanibui.
Amekwambia?
Eh?
Anakwambia uende.
Sasa ananiambia ati niende, anga sijui ananiambia ako na stress, sijui Kevo amefanya.
Fanya aje?
Eh?
Fanya aje?
Sasa juu kimenipigia, sasa wewe unaona aje?
Wewe enda. Wewe enda, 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 lakini kile atakwambia wewe si unajua mimi nakupenda.
Eh. Eh. Mm.
Wewe enda tu lakini usikawie.
Mm. Sasa eh.
Enda upatane na yeye ndio atu kuone. Then sijui ile hoteli nilikuwa nakwambia tunaenda kukula turkey, nipate hapo niki at least maybe by the time unakuja itakuwa imeiva.
Oh, eh. Eh.
Ni sawa?
Ah, ni sawa basi, acha niende, acha nisikie venye kile nakisema.
Ni sawa? Ama tufanye aje?
Eh.
Ama nikungoje.
Mm.
Si ukai.
Ah, siendi kukaa.
Nipate na hapa juu, si ndio?
Wacha niende nisikie venye hata eh.
Acha nitoke hapa nipate kwa kale kamti kengine pale tulipatana.
Unajua hata sitaki kiniwestie time, nitaenda hapo nikikisikiza alafu tena nikichoche hapo. Ah, ndio niende.
Sawa, wewe kimbia hapo utanipata kwa njia. Tena kukungoja pale mbele. Ni sawa?
Ah, ni sawa, si wacha niende.
Ndio ukuje uniambie kabla tuende kwa hoteli tukakule, ndio nipewe mshene yake.
Najua kina complain.
Ana complain nini? Ama usiende. Ah.
Acha niende. Asione kama ni madharau. Wendy. Hmm? Yaani umenipigia simu, nimesikia ukiwa na wasiwasi, kwani kuna shida?
Sana.
Kwani kuna nini?
Mary, mimi I'm tired of love. Unajua watu wanasemanga ati love is blind, ati oh, sijui mtu huvumilia mapenzi na marriage whatever. But hii imenifika mwisho, mwisho kabisa.
Kwani shida iko wapi? Mi nakwambianga ukiwa na shida unafaa uniambie kwa sababu I'm always there for you kama beshte yako. So niambie.
Si unajua chali yangu Kevo.
Mm.
Mi Kevo amekuwa akinionyesha tu madharau every now and then. Like nampenda lakini ni ile after amerealize nampenda sana, amekuwa tu like hana time yangu at all. So ilifika place niko na hii madharau imezidi, like unajua mi nikamwambia aje juzi, "Babe, nisaidie pesa niende nibuy shopping juu kwa nyumba yangu sina kitu." So mimi instead Kevo anipe do, aliniambia yeye hana pesa. Akaniambia like hadi hawajalipwa, like mi nikae tu hivyo atajua venye atanisort. Unaona? Mi nikanyamaza tu hivyo juu sina anything naeza fanya, like sina kitu naeza fanya juu ni yeye tu anakuanga tegemeo yangu. So akakuja juzi. Mi like hakuna kitu simfanyiangi, everything. Kila kitu nataka namfanyianga, namfulianga nguo, nampikianga, lakini sometimes unapatanga hajalala kwa nyumba. Na nikimpigia simu hadi haniambiangi kwenye ako. Kama juzi hivi, anapigiwa simu, alipigiwa simu na dem. Akachukua simu akaenda nje akaongelelea nje. Na mimi nikipigiwa simu hivi niende niongelele nje, hata kama ni nani lazima anikeleleshe. Inafika hadi place.
Ya kipole.
Unajua hadi Mary, mimi mi love imefika place inanichokesha for real. Juu hadi watu wenye na chat nao hadi hatakangi nione watu na chattingi nao juu kila saa na smile smile kwa simu. Mara sijui anatumiwa voice notes, anatumiwa picha za wasichana, simu yake imejaa simu za wasichana, mapicha.
Mm.
As in mi nampenda sana Kevo, lakini venye ananifanyia, I don't know, mi sijaiona mtu kaa yeye. Like for real, hadi time yangu hana. Nampigia simu, kama sasa nimetoka kumpigia. Namwambia, "Babe, uko wapi, nakumiss nini?" Ananiambia like sasa fanya kazi huendi juu yako. Yaani hadi venye ako rude kwangu, ananiongelesha na ile rudeness kabisa. Namuuliza, "Babe, kwa nini? Is anything wrong?" Ananiambia, "Hapana, unakwambia usinisumbue, niko busy." Shit.
Akipole.
Unajua imefika place mi hadi mapenzi inanisumbua sana.
Mm.
I thought nimepata the man of my life, lakini ni kama nilijikosea. Mi Mary, ndo maana nimekuita hapa unipe tu advice. Juu sasa we ni mkubwa wangu, unajua vitu mingi.
Unajua nikisikiza venye una complain zenye unapitia, Acha nikwambie kitu moja. Unajua pia mimi nilikuanga kwa situation kama hiyo yako. So I know venye una feel. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Unaona kama venye unasema sijui unampigia simu anaanza kama ni madharau ama what. Wacha nikwambie kitu moja. Usikubali mwanaume akae kama anakukalia. Ama akuone kama we like hauna value. Kitu ingine, don't settle for less. Wacha nikwambie, hiyo ni kitu ingine. Eh? Usikubali kusettle for less. So kama ni hiyo communication ama kumfanyia anything, and especially like kama unaona like unajicommit kwa mtu alafu tena that person never appreciates you, hata wewe kanyanga kubwa kubwa. Achana na huyo mtu. Ende utafute mtu mwenye like anakaa kama anakuvalue wewe kama mwanamke.
Sasa nitaachana aje na Kevo? Unajua venye nampenda. Nampenda sana di.
Sasa unaona hiyo kumpenda sana ndio inakufanya mpaka saa hii unasuffer. Ha? Ukimwonyesha unampenda sana, mwanaume ukimwonyesha unampenda sana, anaanza madharau. Hmm? Mimi nimekwambia nilikuanga hapo and that is what I did. Venye nakuadvise, that is what I did. Mimi nilitoka na mimi nikaenda nikatafuta another man mwenye ananivalue mimi kama mwanamke.
Sasa nitaachana aje na yeye shwali? Unajua like mimi sijaipenda mtu venye napenda Kevo. Kuachana naye nitawezana kweli?
Mbona usiwezane? Si hata mimi nilikuanga hapo na tuliachana na yeye. Hmm?
You mean uliachana na chali yako after amefanya hivyo?
Mimi nilimuondokea. Mimi siwezi nikakubali hapo mwanaume anikalie, anikalie akiwa kama nani?
Na ili work.
Na ili work. Huh? Mi sahii ukiniangalia hivi, si unaona venye eh? Yani nimeng'ara, yani sina stress, maisha free. Hmm? Ha, ujue kikataa kuondoka kwake, ujue we utakaa kama uko kwa jela.
So like, and what about the memories? I got memories na yeye, like picha venye nimemsave, like hadi ukiweza angalia nimemsave na sweet names. The memories, I can't forget about the memories. How about it?
Sasa inakaa we kama unataka tu kushinda hizo kwa memories na wewe ushindange hapo ukilia. Eh? Huyo mwanaume wako hata anaona kama like huyo ni kitunguu kabisa. Eh? Yaani kila saa unashinda ukilia juu yake. Sasa mbona unashinda hapo ukijipea stress? Toka hapo, enda ukatafuta mwanaume mwingine mwenye atakuvalue. Ah, mi siwezi bembeleza mwanaume.
Sawa. Nitaachana na yeye. If umeniadvise hivyo and you're my best friend, najua itawaka.
Eh.
Kama yako hadi iliwork and you're my best friend. For real, for real itawaka.
Ndio hiyo, that is the right thing to do. Huh?
Sawa, twende, acha niende nikarelax tu.
Hii kibebu umekaa.
Ai, sijakaa.
Ah, umekaa. Hii mpaka nikashangaa kwani alikuambia nini? Nini amekwambia?
Aki kidem kilikuwa kinashinda kikicomplain. Kwanza kikilia, unajua Kevo nipigie pesa ya shopping. Sijui Kevo nipigie simu niambia kwa job. Yaani kimeshinda hapo kikicomplain.
Wewe jakaanga. Sasa anakuja kucomplainia.
Ah, sasa mimi ni nani?
Eh.
Eh? Sasa nilikuwa najifanya hapo na kifeel venye kina feel, eh?
Eh.
Mpaka na kicomfort. Unajua nimekiambiaje? Nimekiambia unajua hata mimi nilikuwa kwa the same situation. Sasa nikakiambia hapo mimi mwanaume mimi haezi akanikalia.
Eh.
Nikakichocha. Sasa kidemu unajua kimesema aje?
Aha.
Kimesema ati kitaachana na wewe.
Sio hiyo sasa. Chana mimi si pesa yangu ni yako.
Eh.
Unashtuka. Twende tukakule hiyo taki. Na unacheza?
Ay bana, ananiharibia lunch.